Matukio ya kutisha yanaweza kukupa msisimko usio na kifani. Hii ni kutokana na wakati unaotazama video hii, na hii hutokana na vile unavyoassume kutoka kwenye video kwenda kwenye maisha halisi. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyowahi kunaswa na kamera. Lakini kabla ya kufika huko, tunakukumbusha usisahau kulike video hii, maana unapofanya hivyo unatupa nguvu ya kukuletea video nyingi zijazo. Lakini kama wewe ni muoga, ishia kulike video hii. Bado upo? Haya, uko na mimi Kevin Said na hii ni Wild Zone Media. Kuna kijana mmoja alifanikiwa kuposti video hii katika mtandao wa Facebook na video hii ilizua gumzo katika mtandao huo. Kijana huyu alikuwa anarekodi mabinti ambao walikuwa wanaogelea kwenye swimming pool. Mara ghafla katika video hii ikanasa kitu cha ajabu. Ilionekana kama kulikuwa kuna mguu wa pili uliokuwa unakuja sambamba na binti huyo. Watch again. Tunaweza kusema kulikuwa kuna mtu aliyekuwa nyuma yake. Lakini je, kwa nini alipozama kwenye maji aliinuka mwenyewe na huyo aliyekuwa nyuma yake hakuinuka? Sijui ni nini kinaendelea, kwa maana ukiangalia vizuri unaona kabisa kulikuwa kuna miguu ambayo ilikuwa inamfuata binti huyo pembeni yake, lakini alipoibuka miguu hiyo haikuonekana. Je, mtu huyo ni nani na kwa nini kapotea katika mazingira hayo? Kuna kijana mmoja aliyeposti video hii Instagram, anajulikana kwa jina la Paranoid Nomo. Alinasa jini ambalo lilikuwa limemteka mtoto na mtoto huyo alikuwa analia sana.
¡Miren allá! ¡No, Diosito Padre Celestial, ¿no qué es eso? No, no, espérate, ¿qué está acá? Ey, no, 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 no. Vamos a alumbrar qué es, no, ajá.
Sauti hiyo ilikuwa inatoka kwenye kichaka kimoja na kichaka hicho kilikuwa kinatikisika, na baada ya muda ikaonekana kiumbe cha ajabu.
Está como un niño llorando. ¡Ey! ¿Qué es eso?
Kiumbe hicho kilikuwa hakijulikani ni kiumbe cha namna gani, na baadaye mtoto akaendelea kulia. Sijui ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Watu wengi walibaki wakijiuliza, je, hicho ni kiumbe cha namna gani? Na wengine wakasema kwamba huenda ni mchawi kafanikiwa kumuiba mtoto. Sasa sijui wewe. Kijana huyu alifanikiwa kuposti video hii katika mtandao wa TikTok ambayo ilionyesha kuwa kulikuwa kuna vijana wawili waliokuwa wanafunga ndoa, lakini pindi walipokuwa wanafunga ndoa yakatokea mambo ya ajabu. Omba yasikukute, sijui ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Ukiangalia unaweza kusema ni kawaida, but look what happens next. Binti huyu walipokuwa wanafunga ndoa ni kama kulikuwa kuna kitu anakiona kinapita juu yake, lakini kitu hicho alikuwa anakiona mwenyewe. Kitu hicho ukweli kinatisha. Angalia ni nini aliyokuwa anayafanya mpaka akaanza kupagawa namna hiyo. Kuna watu wengi walihoji wakasema kwamba binti huyo ana mapepo, kwa nini awaweseke na kwa nini kiumbe hicho akione mwenyewe? Sasa nasi tunakuachia wewe.
Video hii ilifanikiwa kumrekodi mama mmoja aliyekuwa na mwanaye chumbani. Mara ghafla mama yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mtoto yule alipoanza kumlilia, na ndipo yule mama akaonekana katika kamera. Mtoto yule alianza kumlilia mama yake baada ya kuona mama yake kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ask bawang. Oh, sorry.
Oh, sorry. Where's Mama? Ask bawang. Oh, sorry.
Je, sura hiyo umeiona? Sura hiyo kiukweli inatisha na inasemekana kwamba sura hiyo ni ya mama yake baada ya kupotea katika mazingira yale. Je, na wewe unasemaje? Kwa leo naomba tuishie hapa. Ili usipitwe na video zingine tutakazoletea siku za mbeleni, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kushare ili ziweze kuwafikia watu wengi. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.